Kwa Yesu.
Kiburi cha kutosikia kiliwaponza watu wa kipindi cha Nuhu. Kiburi cha kutosikia kiliwaponza watu wa kipindi cha Nuhu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, waliendelea kutenda dhambi kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, waliendelea kutenda dhambi. Walipoyasikia maneno ya Mungu waliyapuuzia, tena wakisema acha tutende kwa zamu. Walipoyasikia maneno ya Mungu waliyapuuzia, tena wakisema acha tutende kwa zamu. Kiburi cha kutosikia kiliwaponza watu wa kipindi cha Nuhu. Kiburi cha kutosikia kiliwaponza watu wa kipindi cha Nuhu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, waliendelea kutenda dhambi kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, waliendelea kutenda dhambi. Walipoyasikia maneno ya Mungu waliyapuuzia, tena wakisema acha tutende kwa zamu. Walipoyasikia maneno ya Mungu waliyapuuzia, tena wakisema acha tutende kwa zamu. Mungu ndipo alipozungumza na Nuhu, akamwambia tengeneza safina. Mungu ndipo alipozungumza na Nuhu, akamwambia tengeneza safina, kila chenye uhai kinachopumua ukihifadhi humo na wewe na familia yako. Kila chenye uhai kinachopumua ukihifadhi humo na wewe na familia yako. Mungu ndipo alipozungumza na Nuhu, akamwambia tengeneza safina. Mungu ndipo alipozungumza na Nuhu, akamwambia tengeneza safina, kila chenye uhai kinachopumua ukihifadhi humo na wewe na familia yako. Kila chenye uhai kinachopumua ukihifadhi humo na wewe na familia yako.
Ongeza makofi kwa Yesu, ongeza kigelegele.
Mungu alishindwa kuvumilia, akaamua kufungulia mvua ya Mungu alishindwa kuvumilia, akaamua kufungulia mvua ya
Ilipoanza kunyesha mvua,
Siku 40 mvua ilinyesha bila kukoma. Siku 40 mvua ilinyesha bila kukoma. Walipoona maji yamewafika shingoni, ndipo